Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalia habari kubwa za kimichezo na burudani, lakini ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kila tunapoziweka kwenye chaneli yako pendwa ya MCD Sports Zone. Taarifa kubwa ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambao ni mchezo unakwenda kupigwa hapo kesho, Ngao ya Jamii, na mpaka sasa hivi waamuzi tayari wameshakwisha tangazwa kuelekea mchezo huo. Mwamuzi wa katikati na mwamuzi anayefanya vizuri kwa wakati huu Ahmed Arajiga ndiye atakayekuwa refari wa mchezo wa kesho kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na Watanzania ni kwa sababu ya ukubwa wake, lakini refari Ahmed Arajiga ndiye kapewa kazi ya kuhakikisha kwamba anasimamia mchezo huo. Bila shaka game ipo katika mikono sahihi ya Ahmed Arajiga kwa sababu ni mwamuzi anayefanya vizuri na ameaminiwa mara kadhaa na CAF. Na sasa hivi amekuwa ni refari anayetumiwa sana na CAF, kwa maana yake ni kwamba Ahmed Arajiga amekizi vigezo vya kuchezesha timu kubwa kama Simba na Yanga, na hakuna shaka kama mchezo huu atakabidhiwa Ahmed Arajiga. Naam, endelea kufuatilia channel yako pendwa ya MCD Sports Zone iendelee kupata update mbalimbali za michezo, burudani, siasa na matukio tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.